Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameitaka serikali kuangalia namna ya kudhibiti mikopo ya mtandaoni kwani imekuwa ikiwakera watu ambao hawahusiki na mikopo hiyo. Akijibu hoja hiyo, Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Nape Nnauye bungeni jijini Dodoma leo Juni 27, 2024 katika kikao cha 55 cha mkutano wa Bunge la Bajeti, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuahidi kuishughulikia. Mimi ni Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mheshimiwa Naibu Waziri ama Waziri, kuna hili jambo linalojadiliwa sana huko nje ya hii mikopo inayotolewa kwa njia ya mtandao na watu kudhalilishwa. Sijui kama kuna mwongozo wote ama na serikali mmelipokea, mnalifanyia kazi ama hilo limekuwaje? Maana inavyoonekana hata mimi nimepata ujumbe wa mtu akiambiwa sijui anadaiwa. Sasa nawaza mimi nahusika vipi kwenye yeye kudaiwa? Sasa hilo naona limelalamikiwa sana na wananchi. Sijui kama kuna maelezo yote upande wenu serikali, kwa sababu hapa tunazungumzia hayo hayo mambo ya fedha za mitandao. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa muda sasa kumekuwa na hii changamoto ya watu ambao wanakopeshana mitandaoni, lakini baadaye wanatumia taarifa za watu wanaomzunguka yule waliomkopesha kwa maana ya namba za simu na kuanza kuharas pale ambapo wameshindwa kurudishiwa ule mkopo wao. Hili jambo limetokea kwa wiki kadhaa kama sio miezi miwili mitatu, na baada ya kuliona tumewaagiza wenzetu wa TCRA, lakini wakishirikiana na Cyber Crime Unit ya Jeshi la Polisi wanalifanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba hii kazi itakamilika mapema ili tuone msingi wa hili jambo ukubwa wake na wapi wanapozipata hizi namba, kwa sababu msingi mkubwa hapa ni ule udhalilishaji unaofanyika baada ya kushindwa kulipana, baada ya kukopeshana. Maana ni jambo ambalo inatokea mtu anachukua namba za watu wengi sana wenye uhusiano na yule waliomkopesha. Tunatafuta hili jambo linatokea wapi ili tuchukue hatua na kulikomesha. Lakini hili jambo si jambo la kiungwana na ni kinyume cha sheria, na hasa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kutumia taarifa za watu wengine kufanya chochote na hizo taarifa. Hili jambo ni kinyume cha sheria, ni nje ya utaratibu, si la kiungwana na linapaswa kukomeshwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunakushukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.